Ni matumaini yangu umeamka salama asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Utakuwa nami Aurea Simtoe, na kama ilivyo ada, siku ya leo tutakuwa na magazeti mawili ambalo ni gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Na kwa kwanza tutakuwa naye mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la Mwananchi, Kelvin Matandiko, ambaye ataenda kutujuza kipi kilichojiri leo.
Katika nakala ya gazeti lako la Mwananchi leo hii, habari kubwa ambazo zimepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na serikali kukiri kushikiliwa kwa ndege ya Bombardier. Kama utakumbuka juzi mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Tundu Lissu alieleza vyombo vya habari akasema kwamba ndege ya serikali aina ya Bombardier imeshikiliwa nchini Canada na wadaiwa na serikali inadaiwa bilioni 87. Sasa leo serikali imekiri kwamba ni kweli serikali inadaiwa, lakini imeibua tuhuma zingine nzito kuhusiana na sakata hilo. Ni tuhuma zipi? Unaweza ukapata undani zaidi wa taarifa hii ya ndege ya Bombardier kwa undani zaidi katika nakala yako ya leo. Lakini pili, habari nyingine inahusiana na mahakama imezuia bomoa bomoa kwa nyumba 286 zisiendelee kubomolewa. Ni kwa nini na kwa namna gani? Ni kitu gani ambacho kimejitokeza basi mpaka mahakama imefikia hatua ya kuingilia kati katika bomoa bomoa hii? Na kama utakumbuka kuna bomoa bomoa ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu sana katika barabara ya Morogoro kwa upanuzi ambao unaendelea huko. Habari nyingine tulionayo ni pamoja na kukamatwa kwa mbunge wa Bunda mjini Ester Bulaya ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi. Amekamatwa jana katika hoteli. Sasa amekamatwa kwa sababu zipi na kwa nini, wamempeleka wapi na wamemhoji nini? Unaweza kupata nakala yako ya gazeti la leo la gazeti la Mwananchi na ukajua undani zaidi wa habari hiyo. Katika uwanja wa michezo, Tshishimbi ambaye ni mchezaji wa Yanga amelianzisha, lakini pia Niyonzima amefunguka. Amefunguka nini na yuko wapi, anaeleza nini? Unaweza ukapata nakala yako ya leo ya gazeti la Mwananchi. Nikutakie siku njema.
Baada ya kufahamu kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi leo, sasa umefika wakati wa kujua kile kilichojiri katika gazeti la Thecitizen kutoka kwake mwandishi mwandamizi Deogratias Kamagi.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumapili limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na utafiti ambao umefanywa unaonyesha kwamba idadi ya talaka katika ndoa mbalimbali imeongezeka. Sasa kujua ni sababu zipi ambazo zinapelekea, ajipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumapili kusoma kwa undani. Habari ya pili ni kuhusiana na sakata la kushikiliwa kwa ndege ya Bombardier ambayo ilibidi iwasili nchini mwezi wa 7. Sasa jana serikali ilikiri kwamba ni kweli hiyo ndege inashikiliwa, ipo nchini Canada. Sasa kupata undani wa habari hii, jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Kwa upande wa habari za michezo pia gazeti limesheheni. Habari kubwa ni kuhusiana na bingwa wa mbio za magari maarufu amepania kushinda michuano ya mbio hizo itakayofanyika hapa Dar es Salaam. Hii ni baada ya kupoteza kwa point kadhaa katika michuano iliyopita iliyofanyika wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Habari ya pili ni kuhusiana na uchambuzi mbalimbali wa michezo ya ligi kuu wa nchini Uingereza iliyochezwa siku ya jana. Sasa kuna timu mbalimbali zilicheza. Sasa kuna uchambuzi wa kina namna matokeo yalivyopatikana. Jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumapili kupata habari zote hizi kwa undani wake.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Usikose kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Na pia usikose kutembelea tovuti zetu na mitandao ya kijamii inayoendelea kukujuza kila habari itakapotokea. Ulikuwa nami Aurea Simtoe. Asante na kwaheri.